Na tafadhali achana na mambo yanayoendelea ndani ya nyumba yangu.
Mbona unapenda kuiga mambo ya kizungu kizungu? Sisi Waafrika hayo mambo ya kizungu hayatuhusu.
Basi MAMOTO, wewe usio na wasiwasi. Wewe tuambie tu una shida gani, si tupo tayari kwa lolote.
Pia unatutia aibu sisi familia, hata mwanao MAMOTO.
Eh? Simu unapiga kila mara kila mara, lakini basi nidokeze mwenzio. Kuja nidokeza. Kuna jambo gani kakaangu?
Huyu jamaa kama ita mieusho, hilo swala tuachie sisi. Tutaifanyia kazi. Wewe kuhusu ile ondoa hofu, sisi tutaifanyia kazi. Unasemaje mwanangu?
Hiyo imeisha. Inawezekana wewe hujui cha kufanya, lakini si tukawa tunajua.
Basi unyama wanangu.
Huyu dada yetu mkubwa Mama MAMOTO.
Huyu mtumishi wa Mungu?
Eh. Amekuwa ni mtu wa ovyo wa ovyo sana. Mama MAMOTO anatembea na mtoto mdogo lika kama ya MAMOTO.
Anatembea na mtoto mdogo?
Eh. Alafu cha kushangaza anatuambia anataka afunge naye ndoa.
Ni kwa kweli jambo limenishtua na limenisikitisha, kwa sababu taarifa nilizozisikia hizi hapa hivi sasa na ninavyomfahamu yule mama alivyo pale kanisani na hiki ninachokisikia kwa sasa ni jambo ambalo si jambo jema.
Yaani mtumishi, unavyoona mpaka tunakuja kwako, tumeshahangaika naye kama familia, hashauliki, haonyeki, amekuwa ni mkaidi sana, yaani kiasi cha kwamba yani tunatembea tunaona aibu uchafu anaofanya yule dada yetu. Hatuelewi hata tufanye nini, kwa sababu anampenda Mungu, lakini hii roho iliyomuingia tunashindwa hata tufanye nini. Tukaona kwa sababu ni kiongozi pale kanisani, basi tukimwita baba kwa kuwa na mheshimu, huenda atamsikiliza akabadilika. Tusaidie baba yetu.
Kwa kuwa tunaamini Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote. Na kwa namna tu ambavyo Mungu ameniongoza mpaka nimekuja hapa kuyasikiliza haya, ni kwamba mambo haya tutayashughulikia na yatakwisha.
Amina.
Kikubwa katika jambo ambalo tutakalofanya sisi kama waumini wenzake, tutaingia kwenye maombi, sababu Mungu hajawahi kushindwa jambo lolote katika ulimwengu wake huu.
Amina.
Kwa hiyo kwa hatua ya sasa tufanye maombi ya mafupi lakini yenye nguvu kubwa, tuweze kukemea hayo yote ambayo yanaendelea kumkumba huyo mama yetu.
Ni kweli baba, kwa sababu analichafua kanisa la Mungu.
Sahihi. Sahihi. Kwa hiyo tusimame ili tuweze kufanya maombi.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, Tunakuomba, tumekuja hapa Yehova.
Asante Baba.
Wamekuwa wakikulilia Baba, tunakuomba uweze kumnusuru mama huyu, mama MAMOTO ambaye amekumbwa na mapepo machafu, amekumbwa na maneno mabaya ambayo
Sawa, lakini mimi nilichokwambia, nimekwambia wewe nenda mpaka pale. Ukishafika mpe simu niongee naye mwenyewe. Sasa kitendo cha wewe kuongea naye mwenyewe umekosea, kwa sababu ilitakiwa niongee naye mimi. Mimi ningekuwa nimeongea naye, si kila kitu kingekuwa sawa. Yaani hapo sasa ndo tunapotofautiana. Wewe umeshindwa nini kumpa simu mimi niongee naye? Basi sawa. Nisikize nikwambie. Wewe hapo usiondoke. Mimi nakuja hapo hapo, sawa? Ah, sawa, nisubiri. Vipi?
Hivi MAMOTO, mbona sikuelewi kabisa siku hizi? Ni tofauti na ile kitambo ambayo nilikuwa nakujua. Sasa hivi uko na shida gani? Mbona uli chakula?
Sawa. Kwanza sikutegemea kama unakuja kuongelea masuala ya chakula. Mimi nakuelewa kwa nini unasema hivyo. Lakini haya masuala ya mimi kutokula kama ilivyokuwa siku za nyuma hapa yasikuchanganye sana, kwa sababu Nadhani unajua kuna changamoto kidogo napitia. Yatapita tu, utafika wakati nitakuwa nakula vizuri tu na haya tutayasahau.
Shida zipo, lakini shida haziwezi tatuliwa akiwa huli chakula. Sawa?
Mpenzi wangu, mimi najua unaongea yote kwa sababu unanipenda, unanijali, hautaki baya lolote lile. Lakini kuna wakati natamani yani nikwambie ili ujue ni nini kinachonisumbua, ila nakuwa nahisi nitajizalilisha, nitazalilika, najikuta nashindwa kukuambia. Ila kuna muda naumia kabisa, yani moyo wangu unaniuma. Kwa nini mamangu? Yaani kwa nini iwe kwa mamangu isiwe kwa mtu mwingine?
Sawa, nimekuelewa. Shida zipo. Fanya yote. Kitu ya kwanza inakubidi ule chakula ushibe. So tukienda mambo mengine unaweza maliza ukiwa umefanyaje? Umekula umeshiba. After now mimi nimekufuata huko kule chakula. Twende.
Yaani mimi nilijue bado, yani kumbe ushaandaa.
Mimi nishaandaa, twende ukale.
Odi. Odi wenyewe.
Kaka, karibu.
Asante.
Karibu sana. Ndio.
Unaona nipo na wenzangu. Nahitaji tuzungumze nawe.
Unahitaji kuzungumza na mimi? Mazungumzo gani ya kutokuwa na taarifa? Yaani wewe umejipanga ukaita watu uje kuongea na mimi, alafu mimi sina taarifa yoyote. Ukitaka kuongea na mimi, toa taarifa. Niambie. Unafikiria kwamba mimi sina shughuli za kufanya? Wewe unaweza ukaja wakati wowote ukaniambia chochote unachohitaji. Namba yangu ya simu hauna? Hapana kaka. Hapana.
Hapana, sikiliza Mama Mamoto. Kwanza, jambo la kwanza, tumekuja kuzungumza na wewe hapa kwa sio kwa ubaya. Tumekuja kuzungumza hapa kwa mambo mema tu. Ni muumini wangu mkubwa kabisa ambaye ninakutegemea katika waumini wangu. Sasa ndio maana nimekuja pamoja na hawa ndugu zangu kuja kufanya mazungumzo na wewe kwa haya ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini si kwa ubaya wala si kwa namna ambayo na kuona kama unataka kumuelewa kaka yako tofauti. Lengo kubwa ni hilo, kutaka kuzungumza na wewe yale ambayo tumekuja nayo, hasa kwa yale ambayo yamekuwa yakisikika, yanasikika huko katika jamii ambayo sio mambo mazuri kwa upande wako. Tumemtanguliza kwanza Mungu mbele ili kuja kuzungumza na wewe. Ndio maana mimi niko hapa, tumekuja kwako.
Mchungaji, ninakuheshimu sana.
Naelewa. Naelewa.
Wewe ni baba yangu wa kiroho. Lakini kwa hili siko tayari.
Lakini mama, si ungewasikiliza tu kidogo.
Tena wewe mbwa, funga mdomo. Usio unaingilia ingilia mambo. Unajua kinachoendelea hapa, wewe ndio uliyesababisha.
Dada, nakuita tena dada. Yaani huoni hata aibu, unadiliki kabisa kumwita mtoto wako mbwa, eh? Kwa ajili ya upuuzi unaofanya. Sisi tumeacha shughuli zetu ili tu tuje tutengeneze angalau dada yetu tukusaidie. Sasa wewe usiyependa kusaidiwa. Wewe
Ushauri gani unanipa?
Endelea kushupaza shingo dadangu. Utakuja kujuta.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Ushauri gani unampa? Unanipa nini? Wewe ya nyumbani kwako umeyamaliza?
Sikiliza. Biblia inasema hivi, anayeonywa mara nyingi akishupaza shingo litakatika ghafla, hapati dawa.
Naomba kama umekuja kunipa hiyo msamiati, na kuniharibia siku yangu ya leo, tafadhali ondokeni nyumbani. Naomba muondoke. Naomba muondoke. Naomba muondoke.
Hivi dada, umepata na nini?
Mchungaji, unamwona alivyo mjeuri?
Yaani kama nichanganyikiwa vile.
Sio bure, sio bure. Hapa kuna namna tu.
Yaani haelewi mtu.
Hapana, hapana, tulieni, tulieni. Unajua hivi vitu mara nyingi katika maisha kama haya huwa vinatokea sana. Tuelewe kwanza hilo.
Ni nyinyi wakina nani? Na mnataka nini?
Shamba.
Tulia huko, tulia.
Nisikilize kwa makini. Kuna chui wawili wamesimama. Alafu kuna simba mmoja anakukimbiza. Anakukimbiza. Utaenda wapi?